Tupu. Umeona, viongozi wasituongopee, sisi hatutaki uongo, janja janja sisi hatutaki. Kama amesajili kidogo msimu huu atuambie jamani, msimu huu tumesajili kidogo, tuvumiliane na msimu ujao tusajili wengine, ndio timu tuiweke katika ushindani. Lakini sio leo hii tunaenda kusema kwamba timu tunaiweka kwenye ushindani moja kwa moja. Ni uongo, wasituongopee wakatujaza. Baadaye tukaja tukalalamika. Maanake sisi mashabiki ndio baadaye tunaenda kulalamika. Tunaenda kusema kwamba timu yetu mbovu, timu yetu mbovu. Kumbe uongozi ndio umetudanganya kwamba tumesajili wachezaji kweli, tumesajili wachezaji hasa. Natakiwa sisi tuwekwe wazi. Timu yetu sisi bado, yani bado. Msimu huu tutashindana, msimu ujao ndio tutakimbilia kushindana kwenye ubingwa sasa. Lakini msimu huu tuachie tu Yanga, hatuna namna. Yaani msimu huu Yanga tuachie ubingwa wao.
Nao.
Amesajili vizuri, wachezaji wazuri, kikubwa wakae wamsikilize mwalimu, timu nzuri.
Performance ya Simba iko juu. Performance ya Simba iko juu. Mtu anayejua mpira ameangalia Simba iko vizuri, Yanga amewekeza kwenye marefa. Tucheze mpira, tuache ujinga ujinga.
Msimu
Kudumu. Hii ndio timu yetu rahisi kabisa kuifunga kwa timu yote Tanzania. Na tumeonyesha dunia nzima inaona. Hii ni game ya tatu mfululizo, hatuwaachi. Huu ni mwendelezo, tutawagonga, tutawagonga, tutawagonga. Na leo tunasema refari alipo pesa zake. Goli mbili anasema offside. Hakuna offside yoyote, goli clear kabisa. Refari anawabeba. Kwa hiyo jambo la msingi wasimrushe lake. Kwa sababu unajua unaweza mmefanya biashara na mtu alafu matokeo hajaja, mkasema hamna malipo. Malipo alipo pesa yake.
Hii hapa saizi tunataka 5 5 5 mpaka tumalize. Waambie abadilishe sanda, sanda ndio zimewaua. Niko nao.